Langu jina naitwa Bin Saidi Mwanza, ripota wa BIN KTV Online. Tarehe 3 mwezi wa 9 2023 niliondoka hapa Sioux Falls, South Dakota na kuelekea St. Paul, Minnesota. Langu lengo ni kwenda kumtafuta mwanadada Josephine ambaye anatamba kwenye mtandao wa TikTok huku akiimba nyimbo kadha wa kadha. Niweza kwenda kumtafuta ili kuongea naye nijue kuhusiana na kipaji chake hicho. Ameweza kufunguka mengi sana. Amesema kwamba lengo kubwa ni kumtukuza Mungu. Pili, hakija kufanikisha aweze kumsaidia mama yake, maana wanaishi watoto watano na wote wakimtegemea mama yao. Hicho ni kitu ambacho huwa kinamhuzunisha sana, kuendelea kumwomba Mungu kwamba amsaidie kuhusiana na kipaji chake ili aje kumsaidia siku moja mama yake, huku akikumbuka baba yake, licha angekuwepo hapa duniani basi mama yake angeweza kusumbuka hivyo. Na huku akitarajia hicho kipaji chake cha kuimba siku moja kije kumsaidia kwenye maisha. Nilimuuliza ni kitu gani ambacho unaweza kumsaidia mama. Sema kwamba kwa sasa siwezi chochote, kwa maana pia nami ni mwanafunzi, lakini Mungu akiniinua katika kipaji hichi nitakuja kumsaidia mama, kumnunulia nyumba na pia kumjengea duka. Hayo ndo mambo ambayo aliweza kufunguka, na mengi zaidi sikiliza hii interview ambayo tulifanya mimi naye kupitia hapa BIN KTV Online. Mwana BIN KTV Online, natumai wewe ni mzima wa afya kabisa. Langu jina naitwa Bin Saidi Mwanza na karibu tena kwenye kipindi chetu hichi cha kukutana na mastaa ama waimbaji wa Injili. Hapa nina ripoti nikiwa St. Paul, Minnesota, nikiwa na mwimbaji ambaye ametamba sana kwenye mtandao wa TikTok ambaye ni Josephine. Tuko naye hapa kwenye BIN KTV Online. Habari yako Josephine?
Nzuri, ujambo?
Sijambo kabisa. Kwanza nafurahi kukutana na wewe.
Asante.
Uko vizuri kabisa.
Yeah.
Hivi ni wewe ambaye tunakutanaga naye kwenye TikTok huko?
Ni mimi. Ndio.
Kwanza tuambie jina lako kamilifu. Josephine ama ndo kwanza TikTok unaitwa Josely. Kwa nini Josely? Na Josephine linatokana na nini sasa? Ama ndo ufupi?
Josephine jina ambalo nilipewa na wazazi wangu ni Jocelyn, kama vile kiufupi tu ya.
Okay. Umefupisha eh? Okay, tuambie umeanza kuwa maarufu kwa TikTok, watu wanachukua clip zako na kutumia kwenye mitandao yao. Wewe kwanza ulipokeaje?
Napokea vizuri tu kwa sababu inaonyesha hali ya support na pia wananifanya like watu wazidi kunifahamu kupitia hivyo.
Okay. Okay, vizuri sana. Tunataka tujue Josephine ni nani? Ni nani Josephine?
Josephine ni mtu tu kawaida, tena ni mwimbaji kama hivyo ya.
Okay. Mtu kawaida.
Yeah.
Ulizaliwa wapi na umetokea wapi? Chimbuko lako, wazazi wako wametokea wapi?
Okay. Wazazi wangu ni Wakongomani ila mimi nimezaliwa Tanzania.
Umezaliwa Tanzania. Tanzania maeneo gani pale? Kigoma.
Kigoma ya.
Okay, vizuri sana. Uko hapa Marekani sasa kwa muda gani?
Miaka 4 sasa.
4. Okay, vizuri sana. Uimbaji wako tuambie kwanza, ulianzaje kuimba gospel na tuambie background yako ya gospel. Nani alikupelekaga kanisani kuanza kuimba ama umeanza tu kuimba mpaka kipindi umekuwa hivyo?
Okay. Nilijiunga na kwaya nikiwa na miaka 7 kama sijakosea, na aliye like kunipush ili ni join kwaya alikuwa ni babangu mzazi, maana alikuwa kondi, so alikuwa anataka na si wanaye tuwe tunaimba kwaya kama hiyo.
Okay. Okay. Vizuri sana. Alivyokuwa na kupeleka na kwako ilikuwa ni kama anakulazimu ama ilikuwa ni na wewe pia unapenda?
Nilikuwa nataka pia, ila hali ya aibu ilikuwa ndani mwangu, so yeah, nilikuwa nikienda tu kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nataka, so kama hiyo.
Vizuri sana. Kwa hiyo misingi ya kikwaya sasa, ulivyokuwa kwayani, ni kitu gani ambacho ulikuwa unakitakaga? Kwa maana umesema pia baba alikuwa ni conductor wa kwaya. Na kwako wewe ulikuwa una kinakupa hali gani ile ya kusema kwamba naweza nikaenda kwayani afu Ambaye anafundisha ama kiongozi wa kwaya ni mzazi wangu. Wewe kwanza ulikuwa unakipokeaje?
Na babangu alikuwa konde ndio, lakini hakuwa ananifundisha mimi. Like alikuwa konde before kuja anza
Okay. Oja John, yeah. Okay, vizuri sana. Marekani uko na wazazi wote ama ndo inakuwaje? Wazazi wote wanaishi Marekani ama mzazi mmoja amebaki Tanzania ama ilikuwaje?
Okay. Kwa sasa naishi na mzazi mmoja, mwingine ameshafariki, so alifia Tanzania.
Okay. Pole sana kwa hilo.
Asante.
Unaishi na mzazi mmoja, mama, sivyo?
Yeah.
Okay. Tuambie kuhusiana sasa na maisha ya kuishi na mzazi mmoja na mbali alikuwa anakupa motisha wa kwenda kwa yani, ndio hivyo ameshatoweka dunia. Kwako wewe ulichukuliaje hilo?
Nilichukulia vibaya maana ilikuwa like wakati huo nilikuwa na wakati mgumu sana, maana mtu ambaye alikuwa akinisukuma ndio mtu ambaye ametangulia mbele za haki. Ko nijihisi vibaya, lakini ilibidi tu nikubaliane, maana ndio ilikuwa imeshatokea, hakukuwa namna tena.
Vizuri. Ni kitu gani ambacho huwa unamkumbuka baba? Kitu gani ukikaa kabisa ukianza kufikiria hivi ningekuwa na baba, ni kitu gani ambacho ulikuwaga unakipenda sana kutoka kwa mzee?
Maarifa, na pia alikuwa mwalimu afu alikuwa akitufundisha, so sometimes kama mambo ya shule yanakuwa magumu, nafika time namkumbuka kama hivyo ya.
Okay. Vizuri sana. Mama naye pia sasa. Kwa mama mnavyoishi na mama sasa, unaweza kumzungumziaje mama sasa? Mkali sana.
Maisha tu, si mkali sana. Kila mzazi anakuwaga mkali kipindi mtoto anapofanya kitu ambacho si kizuri, lakini yeah, anapotufokea wakati tumefanya kitu kibaya tunaelewa tu kwa sababu tunajua tumekosea.
Okay. Kweli.
Kama hivyo.
Okay, vizuri sana. Sasa tumzungumzie kwa mazuri yake sasa. Mzazi wa kike.
Kama mazuri yake. Ni mama mzuri tu, nampenda sana maana anatujali,
Okay.
anatusaidia kupitia mambo ya elimu, anatuhimiza tuende shuleni. Japokuwa ni mzazi mmoja, changamoto hazikosi cause kila kitu anatakiwa alipe yeye, ila still bado anakidhi na mahitaji yetu sisi kama watoto wake.
Okay. Vizuri sana.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho huwa unamuonea sana ukikaa kama mwimbaji wa Injili, na kitu gani huwa ukikaa ukimtafakari mama, ni kitu gani ambacho huwa unamuonea sana huruma? Hata ukija ukifanikiwa, ni kitu gani ambacho utaanza sasa kukikizi pale nyumbani?
Okay, tuanze hapo kwenye kitu cha huruma. Ni vile unakuta like kwa mwezi bili zinakuwa nyingi, alafu tena unakuta anaenda kazini mida ya saa 7, 9 mchana ya anarudi mida ya saa 8, unakuta amerudi amechoka, afu asubuhi itabidi apeleke watoto shuleni, I mean kwenye bus stop kama hivyo ya.
Saa 9. Ni kitu vizuri sana.
Wanamsikilia huruma sana.
Kwako sasa, inapotokea unamwona anaamka asubuhi na alitakiwa alale ili amke baadaye kwa kushughulika tu na shughuli za nyumbani pale baadaye. Kwa hiyo kwa upande wako sasa wewe unamsaidia aje hapo?
Sometimes huwa nasaidia maana na mimi pia nasoma, so yeah.
Okay. So twende swali la pili, nahisi unalikumbuka. Swali la pili lilikuwa sasa, ukija sasa Mungu amekuinua kwenye uimbaji wako, umefanikiwa kuwa hata na fedha za kumsaidia mama, kitu gani cha kwanza utaweza kumsaidia?
Yeah. Cha kwanza nitamfungulia shop, maana sitaki ile hali ya kwenda kazini usiku kurudi amechoka kama hiyo, so nadhani hiyo shop itamsaidia kupata pesa na kukidhi mahitaji madogo madogo kama hiyo.
Okay. Shopping. Kwa sasa utalala shopping.
Shop kubwa.
Eh? Utalala ndani ya shopping.
Hapana. Sasa alafu mengine yatafuata nyumba na mengine.
Okay, vizuri sana. Okay, nahisi mama umemsikia Josephine akiongea kwamba Mungu akimuinua zaidi kuanza kuimba nyimbo zake kama anavyoimba muda huu akitamba TikTok huko. Kitu cha kwanza akifanikiwa ni kukufungulia duka. Kwa si tunaita duka lakini Waingereza wanaita store. Kwa hiyo Hicho ndo kitu cha kwanza. Mengine ndo yanafuatia kulingana na kipato chake cha uimbaji wake, kulingana na jinsi Mungu anavyomuinua zaidi. Okay, twende sasa kwenye deeply uimbaji wako. Utaishia TikTok ama ndo utakuwa mwimbaji binafsi sasa? Maana tunaona una cover nyimbo za watu wakina Faliso wa
Siwezi nikaishia TikTok maana kwa sasa nina YouTube channel ambayo inaitwa like umeifupisha ni Josephine R.
Okay. Okay. Okay.
So
Sasa Josephine R inamaanisha nini sasa?
Rashidi.
Okay.
Josephine Rashidi.
Ni vizuri sana. Kwa hiyo mtazamaji unayotutazama hapa kwenye BIN K TV Online, kama unataka kumsikiliza ni audio video?
Audio.
Audio, okay. Ni audio ndo tayari iko kwenye YouTube, unaandika pale Josephine R ama Josephine Rashidi, itakuja pale na utasikiliza wimbo wake. Unaitwaje wimbo wako?
Uzima wangu.
Uzima Wangu. Unaweza kutuimbia chorus ambayo unaipendaga kwenye huo wimbo?
Okay.
Yeah, kwa maana una cover huko live, sasa tunataka hapa live kweli Minnesota watu hakikishie kweli tuna mwimbaji wa Injili. Okay, kazi ni kwako.
Tangu nikiwa tumboni mwa mama yangu ulinipenda, ukanichagua hivi nili tena, ukanifanya kuwa mwana wa ufalme wako. Yote ni kwa rehema tu. Aliyetoa uhai wake kwa ajili ya dhambi zangu ni wewe tu, hey Yesu.
Vizuri sana. Naamini tulikuwa tukiangalia TikTok tukafikiri kwamba labda huwa anaweka na kuedit hivi ndo sauti, na kumbe sauti ni ile ile. Hongera kwanza.
Asante.
Kwa hiyo umeweka huo wimbo mmoja. Sasa video tunaitoa lini? Ama video ndo umesema kwamba hatutoi video hapa?
Video tutatoa nadhani huu mwezi hauwezi kuisha.
Okay.
Ya video itakuwa imeshatoka tayari.
Vizuri sana. Kwa hiyo una uhakika kabisa video inaweza ikatoka mwezi huu?
Siko sure sana kivile lakini 50-50.
50-50.
Yeah.
Vizuri sana. Hivi ni mwimbaji gani huwa anakuvutia sana wa Injili? Hapo wewe ni mwimbaji wa Injili.
Okay.
Hata kama unakuwa naimba nyimbo za kina Fally kule, tuambie sasa wewe kama mwimbaji wa Injili, mwimbaji nani huo ukimsikiliza, natamani kuimba kama ule, ama natamani kufikia malengo kama ya ule mwimbaji?
Ni wengi ila nitasema Christina Shusho kwanza ya.
Okay. Christina Shusho, Tanzania.
Yeah.
Kongo, kwa maana wazazi wanatokea Kongo.
Kongo. Kongo ndo wamejaa kweli.
Kina nani sasa huko?
Fiston Mbuyi, Stella Mbuyi, Rosny Keiba, Michel Bakenda, so wengi tu.
Okay. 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 Sasa hapo nitatamani kwanza, kwa maana umemtaja Christina Shusho, nitahitaji utupe wimbo mmoja kutoka kwa Christina Shusho, alafu ulimwanza na Fiston Boy, tutatamani utupigie kidogo tu ya Fiston Boy, hata kama haujui sawa, lakini tunahitaji tu utupigie kidogo kwanza ya Christina Shusho, baadaye ndo tunakuja ya Fiston Boy.
Okay.
Yeah.
Okay. E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. E Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Utoe mkuki uwapige wanaonifuatia, uambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Utoe mkuki uwapige wanaonifuatia, uambie nafsi yangu mimi ni wokovu wako. Wananiuliza mambo nisiyoyajua.
Vizuri sana. Naamini tu hapo utakuwa umesikiliza kwa sikio lako mtazamaji wetu na msikilizaji wetu wa BIN K TV Online. Hapa tuko live kabisa na Josephine R ama Rashid, Akitupa mambo yake yale ambayo huwa anayafanya huko kwenye TikTok. Fiston Boy pia.
Kumbe hapo kuna ugumu kidogo ila nitatry.
Try kidogo.
Motema na ngai etondi na bolingo mobali alandanga na nkunda. Naleli mobimba na ngai présente babilembo bolamu Yesu amemi. Naleli kimia akoma moninga na nga ata miso mezomonana te. Na Congo nazelaki na asiste na lapidation zoka kisema. Ah, surpris, Jésus m'a surpris, agréablement surpris, Jésus m'a surpris. Aza bolingo motema na ngai, alongoli soni na ngai, yemba na ngai.
Bolingwa mutima. Okay. Okay, vizuri sana. Pongezi sana, unajua sana. Nimwombe Mungu tu akuzidishie, utimize malengo yako ambayo unafikiria kulingana na uimbaji wa Injili.
Amen.
Kwa maana tuambie sasa unafikiria nini sasa? Umeanza uimbaji wa kujitegemea, kipi ambacho unakifikiria zaidi?
Kwa sasa nafikiria tu kufocus na kazi niliyokuwa nayo, nisisikilize maneno ya watu sana, si unajua wanadamu huongea sana
Okay. Tantarira sana.
Kama hivyo na kumweka Mungu mbele kila kitu.
Vizuri sana. Okay, zile comment zile ambazo zinakujaga zile, ajui wewe kwako zinakupelekaga nafasi gani zile?
Mi huwa sijali na comment kama hizo, so nikiziona huwa navuta tu, maana unajua hasira hasara, yeah, huwa navuta.
Unavuta. Okay, vizuri sana. Tuambie kitu gani ambacho unapenda kuambia watu ambao wanakutazama hapo kwenye BNK TV online.
Okay. Kwanza wasisahau kusubscribe YouTube channel ya BNK TV, na pia nina YouTube channel yangu kwa majina ni Josephina R ama Josephina Rashidi, na title ya wimbo ni Uzima Wangu, kama hivyo.
Okay. Kwa hiyo unahitaji wa kufuatilia zaidi.
Yeah, wani support, yeah.
Okay. Vizuri sana. Nilionaga message fulani mtu anasema kwamba kwa nini waimbaji wa Injili wanasemaga watu wasapotiwe. Kwako unaweza ukasemaje?
Siku zote mfalme asiyokuwa na watu si mfalme. So bila support sidhani kama ninaweza kufika, lakini support yenu yeah, ni zaidi sana.
Na pia nikusaidie kwa maana mtu anaposema support ina maana kwamba anahitaji watu walio wengi wafikiwa na ujumbe wa Yesu Kristo. Maana yeye anahubiri kupitia nyimbo. Kwa hiyo unapomsupport ni kwamba unamtumia mtu mwingine kusikiliza ujumbe kupitia nyimbo za Injili.
Ndio.
Kwa hiyo ndo maana anahitaji support kwamba utachukua utamtumia mtu mwingine. Na pia utasubscribe ili akituma nyimbo mwingine kwenye YouTube channel yake, basi utakuwa wa kwanza kuiona pia kuliko kutumiwa.
Ndio.
Kwa hiyo mengine zaidi ambayo unapenda?
Mengine like my young future. Mziki tu, mi nataka mziki. Nikimaliza shule, yeah, maybe one day naweza kuwa teacher wa music ama choir. Yeah.
Ndo unafikiria hivi kinanda gani ambacho wewe unakipiga?
Yeah.
Gitaa, piano, nini?
Bado ndo najifunza kupiga piano ila sijajua vizuri maana ndo bado nimeanza.
Okay. Okay, vizuri sana. Mi kwanza nikushukuru kwanza kwa muda wako, kwa kutupatia nafasi ya kuongea na wewe, maana unapoanza umaarufu wa TikTok hapo utakuja kutubania siku moja. Sasa kuni interview, so vizuri sana. Kwa hiyo mi nikuombe tu endelea, muombe Mungu akusaidie ufikie pale ambapo unatamani kufika.
Ndio.
Kwa hiyo kama una jambo lingine la mwisho, nikuombe tu waambie wale ambao wanakutazama pale wakufuatilie mitandao gani ambao wanaweza wakapata nyimbo zako ama wakakufollow huko.
Okay. Okay, nawapenda sana mashabiki zangu na mzidi kunifuatilia maana Mambo mazuri yanakuja hivi very soon. Pia msisahau kunifollow kwenye account yangu ya Instagram pamoja na TikTok. Yeah, kama hivyo.
Majina gani?
Okay, Instagram natumia Josephine Rashidi na TikTok ni Josly606.
Okay, audio sasa watu wasikilize wapi pia?
Iko YouTube na Audiomack.
Okay, Audiomack pia unaweza kuenda kusikiliza huko ka stream na ukamfollow pia, itakuwa ni vizuri sana. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako na karibu tena kwenye BIN K TV Online.
Okay, asante. Nashukuru pia.
Asante sana. Mimi naitwa Bin Saidi Mwanza, nilikuwa na Josephine ambaye aliweza kutueleza mengi sana kuhusiana na uimbaji wake na maisha yake kwa ujumla. Ni kuombe usubscribe kwenye channel yetu na share pia kwa marafiki zako ili waweze kupata taarifa kutoka hapa kwenye BIN K TV Online. Tukutane wakati mwingine.